Wabarakatu, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vinavyoendelea katika chaneli yetu Ndauka Islamic TV. Hivi ndivyo ilivyo katika dini ya Kiislamu At-Tariqatul Qadiria. Leo wapo katika kuadhimisha maswala ya kumdhukuru Allahu Azza wa Jala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa mbele yetu tupo na shekhe wa kata. Katika kata hii tutaongea naye ili kuweza kutupa taarifa zaidi ndani ya hadhara hii. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa channel Ndauka Islam TV wanataka kutambua nani jina lako shekhe?
Mimi naitwa Kulwa Khalid Mahmud Mwichane Shamte Mlinda, kiwa kata Kimbama Niomera Mpanga Klipulipu kule kule za kuchocha za kutereka ukaba.
Naam, shekhe, na cheo chako kingine ni cheo gani katika hadhara hii?
Hapa Zawiyani nafasi yangu ya cheo changu ni khalifa wa zawia hii ya Sheikh Muhammad Hassan Malinda Al-Qadiri.
Naam, shekhe amefariki mwaka gani?
Sheikh amefariki mwaka 2010 ikiwa ni mfungo 5 mwezi 8 ndio alifariki Sheikh Muhammad Hassan Malinda.
Okay. Na kwa nini mnaendeleza katika swala la kumdhukuru Allahu azza wa jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Aliacha usia gani shekhe?
Usia wake kwanza ni malezi, ametulea. Baada ya kutulea akatufundisha taratibu za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuleana katika hali ya kitarika, na akahusia katika hili tusiache kamba hii mpaka kufa kwetu.
Unawasia nini wale ambao bado hawajawa tayari katika kumdhukuru Allah azza wa jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Na wahusia waje katika tarika, waje ijaza kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika hadithi yake, man mata walaysa fi unuqihi bai'an fayamutu maitatan jahiliya, mtu yote atakayekufa ambaye katika shingo yake hajapata ijaza ya tarika yoyote atakufa kifo cha kijinga sana. Kwa hiyo ili wasife vifo vya kijinga, waje katika tarika wapate ijaza, waende kama anavyotaka Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shehe, utatueleza neno la mwisho, nini maana ya twarika, ili watu waweze kutambua, ili waje katika njia ya Mwenyezi Mungu Allahu azza wa jalla.
Tarika ni njia. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka Allahu tariqan ila aljanna. Kuna njia ya kuelekea kielimu na kuna njia ya malezi. Lengo tarika hii ni pale kwa sababu Mwenyezi Mungu, wadharu dhahira al-ithmi wa batin. Ukilelewa kwenye tarika ndio aya hii inaingia, acheni madhambi ya nje na madhambi ya ndani. Madhambi ya nje yanashughulika na watu wa sheria, madhambi ya ndani wanashughulika ahlu tasawufi. Ukienda katika njia hiyo tarika, basi utalelewa kimoyo ili uweze kuwa salama moyo wako pamoja na mwili wako.
Naam, huyo ndiyo shekhe wa kata, lakini pia cheo kingine yeye ni khalifa. Ametueleza kuwa twarika ni njia ya kumjua Mwenyezi Mungu Allahu azza wa jalla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hapa hapa katika chaneli Ndauka Islam TV. Usitoke kwenye chaneli yetu, ukienda YouTube andika Ndauka Islam TV, ukienda Facebook andika Hamisi Ndauka H kubwa herufi zingine ndogo, Instagram andika Ndauka Islam TV kwa herufi ndogo. Kama unavyoona makumi ya watu wanatwarika Kadiria, mabibi na mabwana, watoto wadogo, wazee, mashehe kutoka mbalimbali wapo katika hadhara hii. Taarifa hii imeandaliwa na Darush Dua kutoka Ndauka Islam TV. Nikiripoti kutoka Kinondoni jijini Dar es Salaam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza.